ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu yangu mtazamaji, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, insha Allah tukiwa leo katika kipindi chetu hichi, napenda nizungumzie an ahamiyati alqalami fi hayati almuslim, umuhimu wa kalamu katika maisha ya Muislamu. Umuhimu wa kalamu katika maisha ya Muislamu. Muislamu kwenye kipindi chote, kalamu ina umuhimu gani katika maisha yake? Kalamu ambayo kwamba kwenye kipindi chetu ndio naona imezidi zaidi umuhimu. Ahmiyatul qalami fi hayati almuslim, umuhimu wa kalamu katika maisha ya Muislamu wa kileo, bali na wa kesho, bali mpaka ila qurbi as-saa au ila qiyami as-saa, kuonyesha umuhimu wa hichi ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekiapia kama tutakavyoona katika kipindi chetu hichi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya za mwanzo ambazo zimeshuka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama ittafaqa dhalika almufassirun ahlul fan, kama walivyokuwa wameafikiana wanawachuoni wa tafsiri ahlul fanni wakisema kwamba nubi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam biiqra wa ursila bil muddathir. Mtume sallallahu alayhi wasallam, nabiyuna Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipewa utume kwa Iqra akiwa katika Jabal Hira alipomjia Jibrilu alayhi salatu wasalam akimwambia, ya Muhammad iqra, qala ma ana biqari, mimi sijui kusoma. Ujumbe wa mwanzo ulioshuka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ambaye alikuwa hajui kusoma wala hajui kuandika sallallahu alayhi wasallam, lakini Mtume wa Mwenyezi Mungu aya za kwanza ambazo zimemshukia aliambiwa iqra, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Mola wako ambaye ameumba. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, amemuumba mwanadamu kwa pande la nyama. Iqra wa rabbukal akram, soma na Mola wako ni karimu. Alladhi allama bil qalam, ambaye amemfunza mwanadamu kuandika kwa kalamu. Mwanadamu kuandika kwa kalamu sio uwezo wake, bali ni karamu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni ukarimu wa Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu alipoweza kumfunza mwanadamu kuandika kwa kalamu. Alladhi allama, ambaye amemfunza mwanadamu kuandika kwa kalamu. Allama al-insana ma lam ya'lam, amemfunza mwanadamu yale ambayo hayajui.
Aya hii ambazo sura hii ambayo imeshuka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa Makka, aya tano za mwanzo zilizoshuka ndani yake Mwenyezi Mungu anaonyesha ukarimu wake kumfunza mwanadamu kuandika kwa kalamu. Bali wanawachuoni waliokuja kufasiri aya tano hizi, soma iwe muntalaki wako unaondoka kusoma kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah jalla jalalu. Sehemu ya pili ni kwamba usome, ndio utakuta Mwenyezi Mungu amemwambia mwanadamu asome katika aya tano mara mbili. Tuzirejee hizi aya kwa sababu ndio ambazo tutakuwa ni muntalaq wa kipindi chetu. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min alaq. Aya tatu, iqra wa rabbukal akram. Kwa hiyo aya tano Mwenyezi Mungu akakariri mwanadamu asome kwenye aya tano, akakariri mara mbili. Ndani ya hizo mara mbili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomwambia mwanadamu asome, akamwambia katika ukarimu wake, ikra wa rabbukal akram, soma na Mola wako ni karimu. Mola ambaye ukarimu wake uko wapi? Alladhi allama bilqalam, ambaye amemfunza mwanadamu kuandika kwa kalamu. Kuandika kwa kalamu ni fadhili ya Mwenyezi Mungu, ni karamu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake. Ila tu kalamu kama vile kalamu, kama tutakavyoona kwenye kipindi chetu, ni kiumbe hatari mno kwa mwanadamu atakapokuwa kalamu yake anaitumia vibaya. Na kalamu ni kiumbe kizuri mno, kitamfanya mwanadamu kimnyanyue fi dunia, na vile vile arju min Allah azza wa jal imnyanyue awe katika pepo za juu kama kalamu aliyetumia vizuri. Hivyo basi natoa kipindi hichi kama vile kuwaambia ashabul aqlam, wale Mwenyezi Mungu aliyewapa ukarimu akawafunza kwa kalamu kwamba watambue kwamba wameshika silaha ambayo ina makali huku na huku, kiasi kwamba ukitumia vibaya inawezekana kwamba ikakupeleka sehemu mbaya, pamoja kwamba unaweza ukaona kwamba waishi vizuri, unaweza ukaona waishi vizuri, unaweza ukaona kwamba wewe una neema mbalimbali kwa sababu ya kuwadhulumu watu bila ya kufungwa, bila ya chochote, lakini utambue kwamba hii itakupeleka sehemu mbaya mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allama al-insana ma lam ya'lam. Kalamu ndani ya Qur'ani imetajwa katika aya mbalimbali. Wama kunta ladaihim idh yulquna aqlamahum ayyuhum yakfulu Maryam. Au Mwenyezi Mungu ambao katika sura Al-Imran hiyo, Mwenyezi Mungu au alivyosema katika sura Luqman, qala Allahu azza wa jal, kuzungumzia kuhusu kalamu, walau annama fil ardi min shajaratin aqlam wal bahru yamudduhu min ba'di sab'ati abhurin ma nafidat kalimatullah. Lau kama vilivyo miti iliyopo ardhini ingekuwa ni kalamu, wal bahru yamudduhu min ba'di sab'ati abhurin, na kama ingelikuwa bahari saba ziwe ni wino wa kuweza kuandika maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ma nafidat kalimatullah, yasingemalizika maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tusingemaliza kutaja ukubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miti yote iwe ni kalamu na bahari iwe ni wino, latakasaratil aklam, kalamu zingevunjika vunjika na bahari zingekwisha, ikaletwa nyingine. Walbahru yamudduhu min ba'dihi sab'atu abhurin ma nafidat kalimatullah. Hii ni kuonyesha jalalullah, kuonyesha ukubwa Mwenyezi Mungu, kuonyesha fadhila za Mwenyezi Mungu wa rahmati. Kalamu zingeshindwa kuandika uzuri wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuandika ukubwa wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kalamu ni kiumbe muhimu ambacho kimeumbwa na Mwenyezi Mungu. Katika kiumbe cha kwanza kilichoumbwa na Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, kiumbe cha kwanza kilikuwa ni kalamu. Faqala Allahu azza wa jalla lilqalami, Mwenyezi Mungu akaiambia kalamu, uktub, andika. Faqala madha yaktub ya Rabbi, Mola wangu niandike nini mimi? Faqala uktub maqadir al-ashya, akaambia andika makisio ya kila kitu. Kabla an yakhluqa as-samawati wal ardh, kabla Mwenyezi Mungu hajaumba mbingu na ardhi kwa miaka mingi, akaiambia kalamu iandike. Uktub ila ma huwa kain ila yaumil qiyama, andika yale mambo ambayo yatapatikana tangu kuumba wewe mpaka kusimama kiyama. Kalamu hii ikaandika yote yale ambayo yatapatikana tangu kipindi kile mpaka ila qiyam saa. Kwa hiyo kalamu ilikuwa ni kiumbe cha mwanzo Na hii inaonyesha umuhimu wa hichi kiumbe. Viumbe vyote vilitanguliwa na kalamu, mbingu na ardhi vilitanguliwa na kalamu. Na hii ni kuonyesha kwamba kiumbe ambacho kilitangulia kuumbwa na Allah Jalla Jalalu, kama ambayo imekuja katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, inaonyesha kwamba kiumbe hichi ni kiumbe kina fadhl, ni kiumbe kina sharaf. Hivyo basi yoyote ambaye atakuwa na musahaba mzuri na kalamu, atakayekuwa na kuwa wakati wowote huchezea kalamu yake vizuri, wakati wowote ana urafiki na kalamu, inaonyesha kwamba huyu atakuwa na sharaf fi dunia na atakuwa na sharafu fil akhirah inda Allah azza wa jal, maadam kalamu yake ameitumia vizuri na muntalaki wake ni aya iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Mola wako ambaye ameumba. Katika mambo ambayo watu wanajivunia ni kwamba katika nchi kwamba tumepunguza idadi ya watu ambao hawajui kusoma wala kuandika. Nchi mbalimbali zinajifaharisha, na wakati mwingine hupimwa maendeleo ya nchi kwa kuwa kuna wasomi wengi, kuna watu wengi wanaojua kusoma na wanajua kuandika. Na yeyote ambaye hajui kusoma wala hajui kuandika, maana kwamba nchi hii inaonekana kwamba ni nchi ambayo imekwenda chini katika upande wa kiuchumi, kimaadili na kila nyanja. Hivyo basi Muislamu katika jambo la kwanza kabisa, aya za mwanzo zimekuja zikamwamrisha alqiraa, asome, bali aya 5 Mwenyezi Mungu akamwamrisha asome mara mbili Mwenyezi Mungu akakariri katika aya 5. Ndugu yangu mtazamaji wa kipindi chako ambacho hichi kipindi maalumu cha kuzungumzia ahamiyatul qalami fi hayati almuslim almuasir, umuhimu wa kalamu katika Muislamu wa zama hizi za sasa hivi. Bali zama zilizopita kalamu ilikuwa na umuhimu, na wala sisemi katika zama hizi, ila tu na kama vile nazungumzia kizazi ambacho kipo katika kipindi hichi. Kalamu sasa hivi ndio imekuwa ni silaha kali, mtu amiliki atakavyokuwa amemiliki, lakini kama hawezi kushika kalamu vizuri, anaonekana kama vile ni mtu ambaye kapitwa na muda, bali inawezekana yeye na mwenda wazimu wakawa kuna mushabaha mkubwa wa kufanana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuonyesha umuhimu wa kiumbe hichi, Mwenyezi Mungu ameapia. Qala Allahu azza wa jalla, nun wal qalami wama yasturun. Nun, kama wanavyosema ulama tafsir kwamba inapokuja hurufu almuqatta'a, hurufu aljaia hizi ambazo zimekuja sehemu nyingine zimekuja moja moja, nyingine zimekuja mbili, nyingine zimekuja tatu, nyingine zimekuja nne. Hivyo basi wanawachuoni karibu wengi sana wamezifanyia tafwidhi ya ilmu ya vitu ya ile herufi hizi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faqalu Allahu a'lam bimuradi, Mwenyezi Mungu ndiye ambaye anayetambua muradi wa hurufi hizi. Lakini Mwenyezi Mungu, aya ya pili, Mwenyezi Mungu akapia walqalami, na hapa na kalamu. Na Mwenyezi Mungu anapoapa na kiumbe, inaonyesha kiumbe kile kina sharaf, kina ukubwa, kina utukufu katika maisha yetu. Walqalam, na hapa na kalamu na yale ambayo yanaandikwa na kalamu. Hivyo basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoapia na kalamu ilikuwa ni kuonyesha umuhimu wa kiumbe hichi. Mwenyezi Mungu katika viumbe alivyoapia mojawapo ni kiumbe alqalam. Imamu al-Bukhari rahimahullah akiwa anaandika hadithi mbele ya mmoja katika baadhi ya wanaochuoni waliokuwepo kwenye zama hizo, Imamu al-Bukhari rahimahullah, fankasara alqalam, kalamu yake ghafla ikavunjika. Kalamu zao ilikuwa kama tunavyojua kwamba wino uko mbali, kalamu imechongwa tu ni mti, alafu achovye wino katika kama ni kikopo nini, alafu awe anaandika. Bahati mbaya akiwa anaandika hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kipande cha kigongo kikawa kimekatika kile, fankasara alqalam, kalamu ikawa imevunjika. Imamu al-Bukhari rahimahullah alitambua umuhimu wa kalamu kwenye kipindi chake karne zilizopita. Faqal qalam bidinar, nanunua kalamu kwa dinari moja. Dinari moja, Imamu al-Bukhari rahimahullah katika zama zake sijui alikuwa anunua kalamu ngapi, lakini kutokana na umuhimu wa kalamu kwenye kipindi kile, alivyoona atachukua muda mrefu mpaka achonge amalize, atachukua kipindi kirefu, ilibidi anunue kalamu moja.
ambao ni kigongo kimechongwa chongwa tu, anunue kwa dinari nzima. Mimi nakumbuka wakati huo nasoma dinari moja, wakati huo niko masomoni Sudani, manake ninanunua kalamu karibu 6. Niambie, kipindi cha Imamu Bukhari ilikuwa anapata kalamu ngapi? Dinari ni kubwa, lakini kutokana na umuhimu wa kalamu kwenye kipindi kile, ili asije akakosa sherehe, asije akakosa mafunzo, ikabidi anunue kalamu kwa dinari moja. Qala faqala rahimahullah, qalam bidinar, kalamu nitanunua kwa dinari nzima. Fatarat ilaihi alaqlam, akarushiwa kalamu, kila mmoja ataka kuuza kwa sababu ni bei ya hali ya juu. Akachagua kalamu ya kuandikia akatoa dinari nzima. Hivyo basi inaonyesha kwamba tunapokuwa na thakafa kalamu, kwamba unapokwenda unayo kalamu, unapokwenda uwe unayo, basi ni kuonyesha kwamba hapa patafikia kwamba ni kweli tufikie katika daraja ya juu katika maendeleo. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika masala ya umuhimu ambayo ameyatilia nguvu, pamoja Mtume Mwenyezi Mungu alikuwa hajui kusoma wala hajui kuandika, na wala isitokee mtu akajiona kwamba kufanya hivi ni sunna. Hapana, Mwenyezi Mungu alifanya hivi kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hikma maalum. Wama kunta tatlu min qablihi min kitabin wala takhutuhu biyaminika idhan lartaba almubtilun. Haukuwa e Muhammad ukijua kusoma wala huwezi kuandika kwa mkono wako wa kulia, na kama ingelikuwa unaweza kufanya hivyo, idhan lartaba almubtilun, wangekuwa na shaka wale watu ambao ni watu wenye batil, wangeona kama vile Qur'ani inatoka kwako. Kwa hiyo Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam kutokujua kusoma na kuandika ilikuwa ni miujiza ya Allah jalla jalalu, ilikuwa ni miujiza ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kiumbe yoyote anayejinasibu akaukubali Uislamu kisawasawa, haitakikani kwamba Muislamu awe hajui kusoma wala hajui kuandika, dini yake ikawa haijui, kwa sababu risala ya Uislamu, risala yake hasa ni iqra, risala yake ni qiraa. Alqiraa tena si muntalaqi alqiraa, muntalaqi ya qiraa hiyo ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Iqra bismi rabbik, soma kwa jina la Mola wako alladhi khalaq. Alafu Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu akamkumbusha kwamba hii haikuwa kwamba ni uwezo wako, ilikuwa ni karamu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Iqra wa rabbuka al-akramu alladhi 'allama bil qalam. Ndugu yangu mtazamaji, tukiwa tunaendelea katika kuzungumzia umuhimu wa kalamu katika maisha ya Muislamu wa leo. Muislamu wa kipindi hichi cha leo anatakiwa awe na musahaba mkubwa sana na kalamu. Tena katika maafa yaliyopo katika kiumbe hichi kidogo, kalamu ni kiumbe kidogo kimaumbile, bali ni kiumbe cha maajabu ajabu kikiona, na kila watu kwenye kipindi wana kalamu zinanasibiana na zama zao. Niambie, hebu niambie kiumbe ambacho kinatengenezwa katika maumbile mazuri hivi kadha, kalamu kila maisha yakiendelea inakuwa na mazingira maalumu, mazingira maalumu ya masala ya watu kutilia umuhimu kiumbe hichi. Kiumbe hichi kina umri maalumu. Ni kushangaa wakati mwingine kumkuta mtoto wa Kiislamu kalamu akaanza kuikimbia mapema mapema, anaanza kuikataa kalamu, hatambui kwamba kiumbe hichi kina umri maalumu. Mwanadamu atakiwa ainukie kutambua. Basi katika kitu cha kwanza katika kiumbe muhimu ilikuwa atambue kalamu. Inasemekana kuna mmoja katika baadhi ya masahabi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa mdogo, kitu cha kwanza alichoanza kutamka kwenye kinywa chake ilikuwa ni kutamka safe, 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 lakini sio safe jina la mtu, akusudia upanga. Na hii ilikuwa kwa vile unavyotajwa kila wakati. Natamani kwa kijana wa sasa hivi, watoto, kwamba katika mambo ambayo yanakariri sana katika ndimi zao ni kuweza kutambua umuhimu wa kalamu. Umuhimu wa kalamu, kuna baadhi ya wazee wetu wameshapitiwa na muda, muda wao umepita, kalamu imewapita. Kalamu ina umri, ukishafika basi ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, manake umeshapoteza mengi. Lakini umri wa utoto Ukijituma katika kalamu, mafanikio yake ni makubwa mno kiasi kwamba kwa muda mfupi unaweza ukachukua mafunzo makubwa, alafu ukaja kuwa wewe kwamba ni moja katika alladhina yarfauna majda hadhihi al-umma, ukawa ni katika wale ambao watakaorudisha utukufu wa umma huu wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu mtazamaji, katika kuzungumzia ahmiyatu alqalami fi hayati almuslimi almuasir, umuhimu wa kalamu katika Muislamu wa zama za leo, Muislamu wa kipindi cha leo, Muislamu atakiwa asichezee kalamu. Muislamu atakiwa asichezee kalamu, kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake, vita vya Badr walipopigana masahabi wakashinda, wakapata mateka katika Quraish, wakajitolea fedha fulani kwa ajili ya kujitoa fidia. Wale ambao walikuwa wanajua kusoma, Mtume Mwenyezi Mungu aliwafunga, kuwafundisha watoto wa Madina, na mojawapo ilikuwa ni kuwafundisha taalimuhum alqiraa walkitaba, ilikuwa ni kuwafunza kusoma na kuandika, kwa sababu ilikuwa wanajua kuandika kipindi hicho ni wachache. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwafunga wale ambao hawakuwa na uwezo. Kila mtu alikuwa na ujuzi wake, ilikuwa akifungwa na watoto wa Madina kwamba awafunze, na ilikuwa katika aham ma kana yuallimuhum, katika mambo makubwa ilikuwa ambayo wakiwafunza wao ni taalimuhum alqiraa walkitaba, ni kuwafunza kusoma na kuandika. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndivyo alivyokuwa na muntalaq wa kuweza kuwalea watu namna hiyo. Kwa hiyo mpaka Mtume Mwenyezi Mungu anaondoka, ameondosha masala ya ummia, watu kutokujua kusoma na kutokuandika, kwa sababu Muislamu anatakiwa awe hivyo, atambue mambo ambayo ni muhimu katika maisha yake, la siyama kuna baadhi ya mambo ambayo ni dharura aweze kuweza kuyatambua. Hivyo basi Muislamu anakuwa wakati wowote lazima Waislamu wanakuwa ni wasomi, Waislamu wanakuwa ni wenye kujituma, kwa sababu qiraa ndiyo ambayo inaweza kuwanyanyua, kuwafikisha katika sehemu za juu fi dunia wa fil akhirah. Ndugu yangu mtazamaji, katika nukta ambayo ya kuzungumzia umuhimu wa watu kuweza kujua kusoma na kuandika katika mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu alipokuja yeye aliwakuta wengi hawajui kusoma wala hawajui kuandika. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kupiga vita masala ya kupatikana watu ambao hawajui kusoma na kuandika, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam anaondoka duniani, watu wamekuwa na thakafa kubwa, wana kiwango kikubwa cha kuweza kufikia kiwango cha kuweza kujua kusoma na kuandika. Na yote ilikuwa ni masala ya kuondosha maafa haya ambayo kwamba yamepatikana sasa hivi katika zama zetu. Muislamu akawa anauliza vitu vya chini kabisa ambavyo ni dharura, ilikuwa ni lazima yeye avitambue. Katika maafa ambayo yamepatikana katika zama zetu, ya katika hadithi mbili za Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo Sheikh Albani rahimahullah hadithi hii inayosema ameingiza katika silsila hadithi sahiha, katika alama za kiyama ni taslima alkhasa, ni watu kusalimiana wakiwa wanatambuana. Kama hawatambuani basi hawaamkiani. Vile vile ufushui tijara, na biashara kuwa imeenea kila sehemu, hata tuina almar'atu zawjaha, mpaka inakuwa mwanamke anamsaidia mumewe kwenye mipangilio ya biashara. Mtume Mwenyezi Mungu akataja baadhi ya mambo, moja wapo akasema wadhhur alqalam, na kalamu itakuwa imedhihiri mno. Kalamu itakuwa imedhihiri mno, kila mtu itakuwa ajua kusoma na kuandika, kalamu itakuwa imedhihiri. Na ni kweli hadithi ya Bwana Mtume hii sallallahu alaihi wasallam alizungumzia katika alama za kusimama kiyama, alama za karne ya mwisho mwisho kabla ya kusimama kiyama, kwamba kutapatikana wasomi wengi sana, wadhhur alqalam, kalamu itakuwa ina nafasi kubwa katika maisha. Na ni kweli, wewe imekuwa sasa hivi kusoma ni haki ya kila mtoto, unaweza ukafungwa, unaweza ukafanywaje. Yote haya ni kuhakikisha maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, dhuhur alqalam, kalamu itachukua nafasi kubwa. Lakini katika maajabu, hadithi nyingine anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Kwamba katika alama vile vile za kusimama kiyama, wa yurfau alilmu, elimu itaondoshwa, wayafshu aljahlu, na ujinga utaenea. Sasa mbona zama hizi zinafanana? Zama hizi zinafanana, kipindi kimoja kuwe kuna wasomi, alafu kipindi hicho hicho kuwe kuna watu ambao kwamba kutakuwa ujinga umeenea. Vipi ya Rasulullah? Lakini wanachuoni walipokuja kuziangalia hadithi hizi wakafanya taalili mbalimbali, wakazisherehesha vizuri sana ili maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yasiwe yanagongana. Ni kweli, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hazungumzi kwa hawa ya nafsi yake, anapozungumza inakuwa ni wahyi amefunuliwa na Allah jalla jalalu. Kwa hiyo hadithi mbili hizi vipi? Kwamba kutakuja kipindi watu ni wasomi, kipindi hicho hicho ambacho Mtume alichokizungumza asema wayurfau ilmu, elimu itanyanyuliwa, wayafshu ljahlu, na ujinga utadhihiri, utaenea ujinga kila sehemu. Vipi? Wanawachuoni wakaja kutupa sherehe nzuri za kupendeza, wakasema kwamba yurfau ilmu, elimu itaondoshwa, wayafshu ljahlu, na ujinga utaenea. Kutapatikana watu ambao ni wasomi, wajua kusoma, wajua kuandika, lakini ile elimu haikuwakomboa wao kama wao. Elimu kama vile elimu haikumkomboa. Elimu laisa alilmu huwa idraku almajhul. Na kama taarifu ni hii, si kweli. Elimu si masala ya mtu kwamba eti ni idraku almajhul, kuna vitu ilikuwa havijui akavijua, lakini hapana. Elimu ni kukukomboa wewe, ni kukukomboa wewe katika auham, katika mambo maovu maovu, mambo machafu, ikukomboe umtambue Allah jalla jalalu. Lakini kama unajua kusoma na kujua kuandika, lakini bado una mambo machafu mbalimbali, na wewe ni msomi, lakini msomi mjinga. Na ndiyo Mtume aliyezungumza sallallahu alaihi wasallam, wa yurfa'u al-ilmu wa yafshu al-jahlu, maana yake kutapatikana wanajua kuandika, wanajua kutia mikataba, wanajua kutia saini na kila kitu, wanajua kuzungumza lugha mbalimbali za wanadamu duniani, lakini pamoja na hivyo watakuwa ni wasomi wajinga. Kwa hiyo tusijifakharishe wakati mwingine kwamba tuna wasomi, tuna wasomi. Wasomi tuliokuwa nao, tuna wasomi kweli au tuna wasomi wajinga kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ngoja mimi nitoe baadhi ya wasomi ambao kuna msomi mmoja anaitwa wakili. Msomi huyu msomi aitwa wakili. Wakili jamani ni msomi. Lakini msomi huyu huyu katika mambo ya kustaajabisha, ndiyo anakuja mtu kashtakiwa kaua, na kuna kila dalili za kuonyesha yeye ni muuaji. Enda mtafuta msomi huyu, msomi wakili mwenyewe anavyoitwa, anakuja kumtetea kwa sababu ya shilingi 2-3. Haki ipotee, atafutwe mtu ambaye ni barii, mtu ambaye hana makosa, hakufanya lolote. Huyu ndiye ambaye anakwenda kushikwa, akaambiwa huyu bwana huyu ndiye ambaye amefanya kosa hili. Yule ambaye ni almuttahamu alhaqiqi, bal laysa almuttaham, almujrimu alhaqiqi, aliyefanya kosa kwa uhakika na kila dokumenti zinaonyesha kwamba yeye ndio muuaji. Atafuta msomi bwana mmoja aitwa wakili. Ni elimu gani hii ambayo kwamba wewe unakuwa mtumwa wa pesa, wakati kwamba unapoteza hata akhlaq, qiyam, unapoteza hata tabia, unapoteza hata, acha masala ya vipi, hata insania huna. Si masala ya kidini, sijaona hata dini moja ambayo inaweza kufanya kitu kama hichi, isipokuwa hawa ni wasomi wale waliosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa dhuhuru alqalam, kalamu itadhihiri, lakini yurfau alilmu wa yafshu aljahlu, elimu itanyanyuliwa na wajinga watakuwa wameenea, hata tukiwaita wasomi. Kwa hiyo msomi huyu ambaye ni maarufu, kila mtu anamtambua, ambaye jina lake anaitwa wakili. Wakili ni mtu ambaye ana utaalamu wa kuongea, aweza kuchukua dokumenti mbalimbali akazibadilisha, anaweza yani kazi yako mwambie mimi nimeua sehemu fulani kadha kadha kadha, usimfiche. Baada ya hapo bwana, kiasi chako bwana hichi hapa, mwambie kazi hii ni ngumu, niongezee. Apewa hela, anakwenda kugeuza kila kitu.
Na ndio hii kalamu ambayo haina thamani, ndio kalamu hii ambayo mwanadamu ilikuwa imnyanyue, baadaye inamwangusha chini. Msomi mwingine, kuna msomi aitwa muhasibu. Muhasibu ni msomi, eh? Muhasibu ni msomi, lakini huyu maana yake kalamu yake ilikuwa iweke dokumenti maalumu za uhakika katika mali kilichoingia na kilichotoka, lakini hapa kuwa kuna pasenti nyingi anazoiba. Hii ni kalamu, lakini ni kalamu ambayo haikuwa, ilikuwa tukiitegemea itanyanyua uadilifu. Ni kalamu ambayo haki ndio itakayothibiti, lakini ni kalamu ambayo inakuwa imeenea katika dhulma. Huyu ni msomi ambaye anaitwa muhasibu. Na tuna wahasibu wangapi wezi? Nimchukue mwingine msomi katika wasomi ambao wanaotambulika. Kuna msomi ambaye anaitwa mchumi. Huyu ambaye kazi yake ni kupanga hali ya uchumi, mapato, nini. Lakini kalamu hizi zote, wacha hawa ninawataja mpaka na wengine ambao huwajui. Kila msomi ambaye unamjua mpe jina utakalompa, lakini msomi ambaye hana qiyam, hana khuluq, hana aqida. Kuzalisha wasomi namna hii ni hatari. Ni kama vile kumpa silaha mwenda wazimu. Kumpa silaha mwenda wazimu manake utarajie anaweza akawaua watu, idadi ya watu. Bali katika mambo ambayo yamekosa uadilifu sana ni ashabul aqlam kutokufungwa. Wasomi wengi hawafungwi, sijui kwa sababu ya ujanja wao au ni kwa sababu nchi inawaonea huruma, tukimkosa huyu itakuwa tumepoteza. Wasomi wengi hawafungwi. Inawezekana wanaiba alafu wanafuta dokumenti za kuweza kutambulika wao ni wezi. Msomi kwa kalamu ndogo tu anaweza kaiba mamilioni ya mapesa alafu hatambuliki. Unaweza ukatoa kisu ukamtisha mtu, ukenda ukafungwa kwa sababu wewe umemtishia mtu maisha yake. Lakini anayekuwa na kalamu, wallahi aliyekuwa na bastola na afadhali, sababu mwenye bastola akipiga risasi zake 2, 3, 4, kaua watu 5, 6 wamekusha. Lakini inawezekana mtu aliyobeba kalamu moja, kipande cha kalamu, akaandika maneno mawili matatu, akahujumu taifa zima, taifa zima akalimaliza. Sahibul qalam, ashabul aqlam ndiyo wanaosikilizwa. Ashabul aqlam ndiyo waliokuwa na kalima. Ashabul aqlam ndiyo waliokuwa na tharuati alhaila, ndiyo waliokuwa na kipato kikubwa. Kwa hiyo tunapotaka kuzalisha wasomi ambao hawana tabia njema, wasomi wasiokuwa na akida nzuri, hii ni dalili ya wazi, maanake tunawapa silaha za kuweza kuhujumu watu, kuhujumu nchi. Wangapi kumeandikwa mikataba isiyojulikana, pesa zikawa zinaingia kwa mtu mmoja, watu wanakufa njaa. Na hii ni kalamu ambayo ilikuwa haina faida. Na ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipozungumza kwamba kutadhihiri kalamu, lakini kalamu hii itadhihiri na ujinga utakuwa umeenea. Tukubali tutakuwa na wasomi wajinga. Ndugu yangu mtazamaji, haya yote ninayozungumza, nazungumzia kuwa anahmiyatil qalam fi hayati almuslim almuasir, umuhimu wa kalamu katika maisha ya Muislamu wa leo. Kuna watu wanaandika herufi mbili tatu, nchi na nchi zikapigana, damu zikamwagika. Hebu niambie, ni msomi wa aina gani? Msomi huyu huyu ndio alitengeneza mabomu makali akaenda akaua watu. Kuna baadhi ya nchi mpaka leo watu wakitoka wanatoka na athari ya mabomu yaliyopigwa. Aliyetengeneza ni msomi, aliyepanda ndege akaenda akalipua ile nchi ni msomi.
Ashabul aqlam ittaqullah, Mwenyezi Mungu nyinyi ambao amekufundisheni kuandika akakufundisheni kusoma, ittaqullah, mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mtambue kwamba kalamu ni amana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekujalia ili uweze akutazame kwamba je, utaweza kujidhibiti. Ndio utakuta Mwenyezi Mungu alipozungumzia katika ayatud dain au ayatul mudayana kama wanavyoita katika baadhi ya wanaochuoni, aya dain, akamwambia wali yaktub bainakum katibun bil adli, kwa sababu anatambulika mwandishi anaweza akabadilisha mambo, vitu vyote vikavurugika. Mwenyezi Mungu alipomwambia aandike yule mwandishi, waliyaktub bainakum katibun bil adli, aandike mwandishi kwa uadilifu, kwa sababu waandishi wengi sio waadilifu. Mwenyezi Mungu hili neno mwandishi alipofikia kwamba aandike, akalifunga, lazima awe mwadilifu. Tuna haja na kalamu ambazo zitakuwa na uadilifu, na ndio kalamu ambazo zitajenga nchi, na ndio kalamu ambazo zitajenga tabia za watu, na ndio tutakuwa ndani ya amani. Ukimwangalia sijui mtu hayo mambo ya taarifa za habari, aandika kwenye magazeti vitu ambavyo wakati mwingine ni vya uchochezi. Ashabul aqlam ittaqullah, enyi Mwenyezi Mungu amekupeni utambuzi wa kuweza kuandika na kusoma michoro tofauti tofauti, kweni waadilifu na mumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile katika upande wa pili, napenda nikujuze na nikufahamishe kwamba wewe ambaye hutaki kusoma, dunia sasa hivi imeafikiana duniani, na nadhani ni tangu zama zilizopita mpaka siku ya Kiyama, yoyote ambaye anayeweza kuandika vizuri, ambaye ana urafiki mzuri na kalamu, ndiye ambaye atakuwa na kipato kikubwa duniani. Sema tu akiwa ana tabia mbaya hakitomtosha, atakuwa ni mwizi. Lakini duniani wamekubaliana, yoyote ambaye atakuwa kalamu aliitumia vizuri atakuwa na kipato kizuri. Na wala sijaona msomi ambaye amesoma kalamu kaitambua vizuri akabeba mizigo. Hakuna msomi ambaye hubeba mizigo mikubwa. Ukimwona mtu nenda katika stendi za magari zile, umkute mtu kabebeshwa gunia, yeye mwenyewe ukimpima kilo zake ni chache kuliko gunia lilobeba, huyo si msomi. Na huyu kalamu alikuwa aliikimbia. Na lau kama aliishi vizuri na kalamu, huyu mtu asingeweza kubebeshwa mzigo ule. Wanaobeba mizigo mikubwa, wanaofanya kazi ngumu ni watu ambao waliikimbia kalamu, hawakuwa na urafiki. Na mara nyingi sana, kwa bahati mbaya, watu wa kalamu wale ambao hawakusoma huchukua mapato yao yote, akusanya mali muda mrefu. Saa nyingine kuna saini tu, amfuata bwana, enda akakae kwenye fomu amsubiri, na akija huko mwenyewe na kiatu chake kwa kwa kwa, asema mzee aje. Inawezekana aliyekaa anayemsubiri inawezekana ni mtoto wake, lakini anamwambia mzee anaingia. Nini? Kwa sababu ya kalamu. Kalamu imemnyanyua, akaambiwa ni mzee wakati bado ni mtoto mdogo. Sasa la hajaoa kama wala hafikirii kuoa, lakini ambiwa mzee aje. Anasema hivyo sasa na miaka 60 na miaka 70. Amuita mzee. Na akifika heshima zote ampe yeye. Kakusanya pesa miezi miwili mitatu, enda ziangusha pale, achiliwa mchoro wenyewe. Kuna mchoro wenyewe umepatana duniani wanaita saini. Saini mchoro wa uongo. Saini ni mchoro wa uongo. Huku mtu akaa kaburi mchoro wake wa ovyo ovyo ambao mwenyewe hujua yeye. Basi mchoro huu ukamgharimu pesa chungu nzima, pesa zote akazichukua msomi akatia kwenye mfuko wake. Nini? Ni kwa sababu dunia imeafikiana kwamba msomi ndiye ambaye anastahili awe hivyo. Pale alipokaa kakaa kwenye kiti cha kuzunguka, feni linampepea, huyu kahangaika muda wote kukusanya kila alichokuwa nacho ili aweze kumpa huyu ambaye anahusika. Ndugu yangu Muislamu, risala khasa, risala ya umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Iqra wa rabbuka al-akram alladhi allama bil qalam allama al-insana ma lam ya'lam. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq khalaqa al-insana min 'alaq.
Iqra wa rabbuka al-akram alladhi allama bil qalam allama al-insana ma lam ya'lam. Katika mambo ambayo aliyasema mmoja katika baadhi ya wanachuoni kuzungumzia ashabul aqlam, na huyu alikuwa akizungumzia wanawachuoni wa dini hasa, asema inna ashabal aqlam yastati'una an yughayyiru al-alam. Ashabul aqlam wanaweza wakaigeuza dunia, wanaweza wakafanya mapinduzi ya haraka, wakafa watu wengine, wale wenyewe wakakaa mbali, wakawa wanatafarraji, wakawa wanaangalia tu mambo yanayotokea. Ashabul aqlam hum alladhina yudiruna alalam, ashabul aqlam hum alladhina yasnauna alahdath. Watu ambao Mwenyezi Mungu amewajulia kwamba wanajua kuandika vizuri, wana utaalamu mbalimbali, wakiwa waovu, wakiwa wazuri. Mara nyingi sana hawa ndio ambao wakiwa wema inakuwa ni sababu ya watu kuishi vizuri. Lakini tukiwa na wasomi hawa Mtume Mwenyezi Mungu aliyotupa habari kwamba watakuja wasomi wajinga, basi ni dalili kwamba itakuwa dunia imekuwa katika kipindi cha hatari, kipindi cha hatari kabisa. Kuna mmoja katika baadhi ya ndugu zangu, tukiwa tuko barabarani, mara gari imesimamishwa yalipwa faini, mara hivi, akasema subhanallah, leo kama ingelikuwa hizi fedha zote zinazomwagika humu barabarani ambazo matrafiki wanazichukua, leo kama ingelikuwa zote zaingia katika serikali, mbona ingekuwa sisi tuna serikali ambayo ina mali nyingi sana. Lakini zinapotea mikononi mwa watu, baadhi ya watu wakaifanya mali kwamba inazunguka katika mikono michache, mikono ya wasomi wale ambao alituambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndugu yangu mtazamaji, tukizungumzia anahamiyati alqalam fi hayati almuslim almuasir, umuhimu wa kalamu katika muislamu wa kipindi hichi cha leo, basi utambue kwamba nazungumzia mpaka muislamu umuhimu wa kalamu kwenye kipindi kilichopita. Wanawachuoni tunaowataja, nukuu tunazozitaja mbalimbali, utambue kwamba kulikuwa na watu kalamu walifanya kazi wakatambulika mpaka dola walioishi ikawa dhaifu, haikutambulika kuliko yeye. Ibn Qayyim rahimahullah alipotuelezea kuhusu kalamu asema hivi, kalamu ni kiumbe cha ajabu. Alqalam jamat, kalamu ni kiumbe hakizungumzi, kikawekwa kwenye karatasi, wa hiya jamat, ikawekwa kwenye karatasi, karatasi nao haizungumzi vile vile. Alafu mwanadamu akaitingisha tingisha, kukazalika michoro. Michoro ile ni ya ajabu kuliko vitu viwili, kuliko kalamu na karatasi yenyewe. Michoro ya ajabu, lakini michoro ile ikawa wakati mwingine ina maneno mazito ulimwenguni, bali wakati mwingine ikabadilisha karari za watu kwa miandiko ile miwili mitatu. Hivyo basi tunapokuwa twaandika sawa sawa ni magazeti au kuingia kwenye mainternet, wakati tunapokuwa tuandika tunarusha vitu, jamani, tumuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unachokiandika kinabaki, kinasomwa na kizazi na kizazi na kizazi. Kuna watu wamezoea kalamu zao kuandika habari za uchafu, waandika uchafu, na bahati mbaya ikazoeleka, kwa sababu ni batili. Batili ikikaririwa inakuwa ni haki duniani. Batili ikikaririwa inakwenda mpaka inakuwa ni haki, pamoja kwamba itabaki ni batili vile vile. Kaandikwa uchafu uchafu mpaka watu wakaupenda. Wewe ambaye una gazeti lako, kazi yako ni kuandika uchafu, kuandika mambo ya mfano mapenzi nini hivi, namna gani ya kuweza kufanya hivi. Wakati mwingine kuandikwa mambo machafu hayastahiki kuandikwa, wenyewe wakaandika, alafu ta nyingine kwa uchache Tanzania nzima habari hizi zikaenea. Wewe sahibu alqalam, muogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ujue kuna leo na kesho, na unaoyaandika yanabaki. Inawezekana yakasomwa na kizazi na kizazi na kizazi, kila anayesoma akachukua majukumu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nikupe mfano, Imamu Malik rahimahullah aliuliza swali akajibu. Alipojibu yale maneno yakaandikwa. Tangu zama za Imam Malik rahimahullah mpaka leo mimi nayataja kwenye kizazi hichi, Na inawezekana yakaendelea kwa muda mrefu. Imam Malik rahimahullah alipouliza swali an istiwai rahman kaifa stawa, Mwenyezi Mungu vipi amekaa sawa sawa katika arshi yake? Faqala rahimahullah, alistiwau ma'lum wal kayfu majhul wasualu anhu wal imanu bihi wajibun wasualu anhu bid'a. Kisha akasema, naona wewe ni mtu mwovu, mtoeni huyo. Katolewa. Alistiwau ma'lum, kukaa sawa sawa inajulikana. Wal kayf, kaifia majhul, namna alivyokaa sawa sawa Mwenyezi Mungu haijulikani. Wal imanu bihi wajib, kuamini kwamba Mwenyezi Mungu istawa ala al-arshi ni jambo la wajib. Arrahmanu ala al-arshi istawa. Wasualu anhu bid'a, kuuliza ni uzushi. Maneno haya yaliandikwa fairuia aljil anjil anjil, ikawa kila kizazi kinapokea, kila kizazi kinapokea, kizazi baada ya kizazi, kizazi kina. Kwa hiyo mwandishi wa aina yoyote amche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuandika vitu vinavyosomwa, waandishi wa habari hasa ambao kwamba shiari zao zilipotokea mwezi wao wamepigwa, wakaweka kalamu alafu wakafunga midomo, manake hatusemi wala hatuandiki, ikawa ni mgomo walioufanya. Nasema hivi, kama mliweza kuweka mgomo ule, ekeni mgomo, msiandike ila yale mambo ambayo yanamfurahisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu maafa yake ni makubwa. Wa bihadhi risala ukhatibu biha kulla muslimin wa kafir, ujumbe huu na ufikisha kwa kila mwandishi, sawa sawa ni Muislamu au ni kafir. Kuna vitu vingine kama huna dini basi ubinadamu, kama huna dini ubinadamu. Nukta nyingine ambayo napenda kuizungumza kwenye kipindi chetu cha ahmiyatul qiraa, ahmiyatu alqalam fi hayati almuslim almuasir, umuhimu wa kalamu kwa Muislamu wa zama zetu. Kuna kalamu wanaochuoni wamejitahidi kuzikusanya wakapata kalamu nyingi sana, lakini kwa kuwa wakati naona utanikimbia sana sitoweza kuzitaja zote. Kuna kalamu zaidi ya 10. Kalamu ya kwanza ambayo ina sharafu kubwa ni kalamu iliyoandika maqadir al-ashya, kalamu iliyoandika makisio ya kila kitu kabla kuumbwa mbingu na ardhi. Kalamu hii ni kalamu bora sana, na ndiyo kalamu ya mwanzo, bali ndi kiumbe cha mwanzo kilichoumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kalamu ya pili ni kalamu alladhi yaktubu anil wahyi, kalamu inayoandika wahi, inayoandika an sifati llahi azza wa jal wa asma'i, inayoandika ukubwa wa Mwenyezi Mungu, majina ya Allah, inayoandika awamiri llahi azza wa jalla wan nawahi, inayoandika maamrisho na makatazo, inayoandika anil qasas as-sabiqin al-awwalin, inayozungumzia visa vya wema waliopita, wa an qasas al-fasiqin al-ghabirin, inayotaja sifa za watu waovu waliopita. Hii ni kalamu bora, na kalamu hii haikuandikwa na watu wote isipokuwa ni masahabi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio ambao walikuwa wakishika kalamu zao wakiandika wahyi anillah azza wa jalla, wakiandika kalamu, wakiandika maandishi yale ambayo ni maneno ya Allah jalla jalalu. Hii ni kalamu bora, haifanani kabisa mtu anayekuwa anaandika wahi unashuka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kalamu nyingine. Kwa hiyo alladhi yalihi fi sharaf alqalamu alladhi yaktubu anil wahyi, kalamu ambayo inakuja katika utukufu ni ile kalamu ambayo inaandika wahyi anillahi azza wa jalla. Alkalamu thalith, kalamu ya tatu, alqalam an tawqi' rabbil alamin, ni kalamu ile ambayo inatia saini ya maneno ya Allah jalla jalaluhu, kwamba huu ni muradi wa Allah na huu ni muradi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wal ulama yaqulun hadha alqalam au hadha an-naw'u min alqalam lilfuqaha, kalamu hii ni ya wanawachuoni, ambao ni kalamu ya tatu, kalamu ya wale ambao amepewa cheo akaambiwa kwamba yeye ni imamu, au akapewa cheo akaambiwa yeye ni mufti, Mufti amman yufti anillah. Ndio utakuta mpaka katika baadhi ya wanaochuoni wasema kalamu hii yatakiwa iwe na woga, usiseme neno ambalo hulijui, kwa sababu tuwaqi rabbil alamin, unatia saini kwamba huu ni muradi wa Allah. Kwa leo takiwa uwe mwangalifu. Hii ni kalamu ya tatu. Kwa bahati mbaya sasa hivi mpaka waandishi wa habari vitu gani wote wanatia saini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa kalamu mtu atia saini ya mfalme, ya bosi, barua isoma mara mbili mbili, mkataba, anakuwa na woga. Wakati mwingine kuna kipengele tu atafuta mtu amshauri ndio atie saini. Lakin alladhina yuwaqqi'una an rabbil alamin hatta sufaha, mpaka imekuwa wale ambao hawajui kitu chochote wanatia saini.